Ni mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutoka kwenye maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi, na hii leo namleta kwako binti Mariam Hussein. Binti huyu alizaliwa akiwa na uoni hafifu, lakini hiyo haikumzuia kuendelea kupambania ndoto zake. Karibu umfahamu Mariam Hussein, miaka yake ni 17, anapambana hapa katika shule ya sekondari ya Patandi Maalum. Mariam, mambo?
Poa.
Shwari eh? Uko vizuri eh?
Shwari kabisa. Vizuri.
Mariam, ulizaliwa hivi hivi una uoni hafifu?
Ndio, nilizaliwa na uoni hafifu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni hali ya kawaida tu, nilikuwa hata sitambui kama nina uoni hafifu. Lakini siku ambavyo nazidi kuwa mkubwa, ndo nikajua kama na uoni hafifu.
Sawa, twende hivi tunazungumza Mariam. Mariam, wewe ni unapenda michezo?
Ndio.
Wewe ni unapenda michezo gani?
Kuna huo mchezo wa watu wenye uoni hafifu wanaita goalball, ndo mchezo ambao napenda. Pia napenda riadha maalum.
Riadha maalum inakuwaje hiyo?
Riadha maalum ni ile riadha ambao yani wanakimbia watu wenye mahitaji maalum tu. Hawakimbii wale ambao ni wazima.
Umewahi kushiriki?
Yes.
Wapi?
UMISETA mwaka jana nilikuwa wa pili.
Ulikuwa ngapi? Ah. Hongera sana Mariam, ilikuwa Tabora hiyo.
Ndio, Tabora.
Kwa wa pili. Wa kwanza alikuwa ni wapi?
Ndio. Alikuwepo wa Singida.
Wa pili wewe hapo.
Ndio.
Kutokea Patandi maalum.
Ndio.
Mchezo mwingine ambao unapenda kushiriki?
Ah, ni hiyo tu. Ni hiyo tu.
Na ukiwa darasani sasa unasomaje wakati una hali hiyo ya uoni hafifu au unawekwa dawati la mbele?
Hapana, kuna mtu anakuwepo ni msomaji wangu hapo darasani. Anakuwa ananisomea afu mimi then naandika. Ndio.
Hakuna kifaa chochote unatumia?
Vipo vingi tu.
Kifaa gani ambacho kinakusaidia zaidi?
Kuna hicho kifaa cha wasioona kinaitwa packing machine, kuna orbit reader, kuna voice recorder. Ni vitu ambavyo vinanisaidia, kwa mfano labda hivi akiwa ameingia anafundisha mwalimu, mimi namrekodi, baadaye namsikiliza. Kwa sababu wanaona wenyewe yani wanaangalia na kusikia. Sasa mimi nasikia na kusikia. Kwa hiyo wote tunakuwepo sawa.
Sawa, kwa mfano hilo neno hilo huwezi kulisoma hilo hapo.
Ah, siwezi kulisoma, liko mbali.
Liko mbali.
Ndio.
Lakini hiyo haikuzuii kupambania ndoto zako Mariam.
Hainizuii kabisa.
Safari yako ya hapa imekuwaje Patandi maalum?
Sasa safari yangu ya hapa imekuwepo ni rahisi sana kwa sababu nilivyokuwa nafika hapa sikutarajia kama nitakuta miundombinu kama hii. Nilikuwa nafikiri labda nitakuta ni shule kama ambazo nimeshawahi kuziona shule nyingine. Kwa hiyo nilipofika hapa nikakuta yani kuna mazingira rafiki sana, hamna mashimo mashimo, njia ziko flat tu. Kiasi kwamba hata kama muda mwingine sioni, yani inanipatia urahisi kwa sababu mazingira nakupo nimeshayajua yote. Kwa hiyo kila mahali nitakupo na uwezo wa kutembea vizuri bila hata vikwazo.
Kwa mazingira ni rafiki sana hapa.
Ndio, mazingira ni rafiki sana hapa shuleni kwetu.
Na ulianzia hapa hapa kidato cha kwanza?
Hapana. Hapa nimehamia tu mwaka juzi.
Lakini ulivyohamia tu umeona kweli kuna kitu kimeongezeka.
Ndio.
Ndoto zako zikoje na baada ya hapa, na bila shaka mwezi wa 11 unaingia kwenye chumba cha mtihani kumaliza kidato cha 4.
Ndio. Kwa future yangu ya baadaye ningependa sana kuwa mwalimu wa mahitaji maalum hasa kwa wasioona.
Kitu ambacho kinapatikana pia hapa Patandi hapa chuo hicho.
Ndio, chuo cha hapo kinapatikana.
Kwa nini unatamani kuwa mwalimu hasa wasioona?
Kwa sababu napenda kwanza wanaofundisha wasioona yani wako wachache sana. Kwa hiyo yani kunakuwa kuna ule uhaba wa walimu wasioona. Kwa hiyo nafikiri kama nikisoma kwa bidii na nikaweza kuwa mwalimu, nitarahisisha ule ufundishaji wa watoto wengine ambao hawana walimu pia.
Kwa baada ya hapa ndoto ni kwenda wapi ukimaliza sekondari?
Napenda sana kwenda advance, after advance chuo.
Sawa, wazazi wana nafasi gani kwenye kusupport kile ambacho una dream nacho? Ndoto yako hiyo ya kutaka kuwa mwalimu wa wanafunzi wasioona, wazazi wako wanakusupport kiasi gani?
Wananisapoti sana kwa sababu yani haijalishi kupata vifaa vyangu inakuwa ni ngumu sana. Lakini wenyewe yani wanahangaika, wanakuja kama kwenye shule nyingine hivi, wananitafutia vitabu, miundombinu, wananipatia nasoma. Kwa hivyo yani inanifanya kuwa rahisi sana kwa sababu mimi siwezi nikaenda kusoma tusheni kama wanavyosoma watu wengine. Kwa sababu hamna wale walimu ambao wanajua kuhusu shida kama hii. Kwa hiyo wenyewe wananisapoti hivyo.
Sababu gani unakimbiza sana darasani?
History.
Kwa nini?
Ni somo ambalo nalipenda sana.
Nalipenda toka ukiwa primary.
Yaani toka niko shule.
Na history inasemekana ili ujue history lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kutunza kumbukumbu. Bila shaka Mariam, uwezo wako ni mkubwa sana.
Ndio. Mkubwa sana.
Hata ukiuliza shule nzima hapa hamna anayejua story kama mimi.
Kabla vita ya Maji Maji imepigwa mwaka gani?
Imepigwa mwaka 1904 up to 1907.
I say. Ni kweli eh?
Ndio.
Director vipi, ni kweli? Mariam uko vizuri sana.
Ndio.
Somo jingine ambalo unafanya vizuri zaidi?
Kiswahili.
Kwa nini Kiswahili?
Kwa sababu ni lugha ya taifa, hamna asiyejua. Kwa hiyo anayefeli anakupo lala changamoto zake.
Wewe Kiswahili achana na lugha, somo kama somo ni gumu.
Kiswahili?
Kivumishi.
Kivumishi, sasa hiyo si aina ya maneno tu, hata sio ngumu.
Nadharia za Kiswahili unazikumbuka eh?
Ndio.
Kiswahili ni kinini?
Kuna Kiswahili ni pijini, Kiswahili ni Creole, Kiswahili ni Kiarabu, Kiswahili ni Kibantu.
Kiswahili ni Kibantu. Kwa nini Kiswahili ni Kibantu?
Sababu ambazo zinafanya Kiswahili kuwa ni Kibantu ni kwa sababu kuna uthibitisho wa kiisimu na uthibitisho wa kihistoria pia.
Vipi kaka, upo huku director? Yuko vizuri. Hongera sana.
Asante.
Mbona hujataja hisabati Mariam?
Hisabati kwangu mimi ni changamoto sana. Kwa sababu nina uoni hafifu. Kwa hiyo akiingia mwalimu darasani haikaririki.
Haikaririki hesabu ujue.
Alafu akiingia mwalimu unakuta amesimama ubaoni, anasema hii jumlisha hii, kwa hiyo mimi inakuwa ni changamoto kwangu kwa sababu sioni. Kwa hiyo hivyo japokuwa ni ngumu bado.
Unapambana.
Ndio.
Hauko nyuma sana kihesabu pia.
Sipo nyuma sana.
Na unazungumziaje sasa serikali ambavyo imekuwa ikisupport watu wenye uhitaji maalum? Kama unasema ulivyokuja hapa umekuta miundombinu mizuri sana na imekuwa rahisi pia kufukuzia ndoto zako.
Kwanza ningependa kushukuru sana serikali ya Mama Samia, kwani imekuwa ikitusapoti. Kwa mfano mwanzoni kuna vifaa hapa vilikuwa havipo, lakini kupitia mchango wake na hii serikali imesaidia mpaka tukapata baadhi ya vifaa ambavyo vinatusaidia, haijalishi kwa wasioona, kwa wasiosikia, kwa watu wenye shida ya wheelchair. Kwa hiyo imeturahisishia sana.
Ujumbe wako kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia usisahau Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Ujumbe wangu kwa Mama Samia ni kwanza, ningependa maadhimisho kama haya isiwe mwisho, yaendelee hata kwenye shule nyingine, kwa sababu kupitia maadhimisho haya ya elimu jumuishi tumekutana na watu tofauti tofauti, tumebadilishana idea, kwa sababu kikao ndani na wenzio mmeshazoeana, lakini ukikutana na mahitaji maalum wengine hivyo unapata experience
Exposure.
pia hata ule yani na wewe unaona kumbe hata mimi hata kama nina mahitaji haya, unaona kabisa kuna watu ambao wanajitegemea na maisha yao. Kwa hivyo tunakupa ni unajua hata nikitoka mtaani hamna mtu atakayeweza kanitenga, yani hivi anakuchukulia kama, maana kuna watu wengine wanachukulia kama watu wenye mahitaji maalum ni omba omba. Kwa hiyo ukiwaangalia watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi, unaona kabisa hata mimi nikifika mtaani naweza pia.
Mariam, mbona mimi nakuona unakwenda kuwa mtu mkubwa sana?
Mungu anasaidia.
Una uwezo mkubwa sana, unajieleza vizuri, unajitambua. Supabu.
Asante sana.
Kwangu nakupa 100.
Asante.
5 hii hapa. Yes, huyo ni Mariam Hussein kutokea katika shule ya sekondari ya Patandi maalum hapa Meru Arusha, na tuendelea na vipindi kadhaa kuhusiana na maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi. Amezungumza pia ndoto yake, anatamani kuja kuwa mwalimu wa kuwafundisha wanafunzi wenye uhitaji maalum, sababu amepita huku pia anajua nini wanataka na ataifanya kazi hii kwa bidii. Kikubwa kingine ambacho nimekipenda kutoka kwake, masomo mawili ambayo anakubali na anafanya vizuri ni somo la historia pamoja na somo la Kiswahili. Uwezo wake wa kujieleza pia sina shaka nao, bila shaka umeona vile ambavyo anatembea na biti. Kutoka hapa katika viwanja vya shule ya sekondari ya Patandi maalum Meru Arusha, mimi naitwa Fradias Mgoa. Bado ni maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi, na endelea kutizama mitandao ya kijamii ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nyuma ya kamera ni mzee Baba Nazareth Mwakabuta.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.